Ameeleza hayo wakati akizungumza na mzazi mwenye mtoto huko Kwarara Madina na kufahamisha kuwa kuwasaidia watoto ni sehemu ya kufanya ibada. Amesema viongozi na wafanyabiashara Mungu kawajalia uwezo wa kipato, hivyo ni vyema kuisaidia jamii hiyo ili isipate shida.
Zipata nini anahitaji, kwa sababu tukimwangalia kwamba anahitaji msaada.
Mzazi wa mtoto huyo Masudi Omar Juma anakabiliwa na changamoto nyingi katika kumtunza mwanawe Omar Masud na kuomba kupatiwa misaada ikiwemo bima ya afya na kigari, hasa ukizingatia hali yake ni maskini na analazimika kuhudumia mtoto katika mazingira magumu.
Sasa kipindi cha mvua kwa kweli napata tabu sana. Hilo la kwanza. La pili, mazingira kama nilivyokuelezeni, mazingira ya kile kigari.
Hiyo wheelchair, ne?
Katika hatua nyingine, mjumbe wa halmashauri kuu taifa Mwanamkasi Rajab Waziri amefika katika nyumba ya kulelea watoto yatima Mazizini ili kuwafariji watoto hao na kuwapa zawadi.
Kusema nimeguswa sana na hili swala la watoto yatima, na ndio maana leo nikaona bora nije kuwatembelea kujua changamoto zao.
Mlezi wa watoto katika nyumba hiyo Aziza Musa amewataka wanawake kuacha ukatili wa kutupa watoto mara baada ya kujifungua kwa maelezo kwamba nao wana haki ya kuishi.
Kusema kweli ni mlezi na ninapenda watoto, na kinanisikitisha kitendo cha kumzaa mtoto akatupwa. Hili ni tatizo la ukatili ambaye ni mwanamke anafanya jinsia ile ya kumtupa mtoto. Kile ni kitendo kibaya, tena kibaya, sifurahi naye.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.